Wanataka kujoki kana kupa shavu.
Oa babu vipi? Oa wewe sichekeshe, afu sura yenyewe ya kichumba kabisa hiyo mwanangu. Oa. Mbona nimwagiaje maua wewe?
Nisikilize kwa makini. Chagwa. Nipo hapa kwa ustaarabu zaidi. Nisikilize kwa makini. Chagwa. Kwa nini unataka kuanza kuingia katika harakati zangu? Unataka kuanza kuingia katika njia zangu mimi? Nisikize kwa makini. Hizo staili zako na stamp ambazo unaogopesha ogopesha wananchi, wanakijiji, wakomee wao.
Oa sikiliza bi mkubwa. Sikiliza bi mkubwa. Nisikilize shangazi. Muda mwingine ukitoka kilabuni kunywa gongo unatakiwa ukalale.
Mbona hii ndio ile simu yangu iliyopotea?
Hii simu.
Ah, hujanisikia au unataka niendelee kurudia?
Unajua bosi, nashangaa sababu ni ya ndugu yangu.
Ni ya ndugu yako.
Eh.
Kwa wewe ndugu yako ni mwizi.
Kwa kweli bosi, mimi sijajua hilo kwamba ni mwizi. Maana kila siku mimi namuona nayo hii simu.
Hii simu uiache, nikupe 10,000 kwa ajili ya asante tu.
Sawa bosi. Hamna shida bosi.
Lakini sasa kwa siku nyingine pumbavu utakaojitokeza namna hii, Saneli nitakufunga.
Bosi, na kawaida haitajirudia tena bosi. Haitajirudia kabisa.
Narudia tena, nitakufanyaje?
Kanifunga.
Na hii 10,000 nakupa basi tu.
Ipo hivi. Wakati tu ulipoanza kunitekenya kumgusa mdogo wangu, nisikize kwa makini. Nilisubiri ujae kwenye 12 kwa sababu kuna siku ushawahi kujaa kwenye 18, ila niliamua nikuache. Hii hapa mimi leo mimi naiona hii hapa ni 12.
Wewe unataka kufanyaje? Unataka kusemaje sasa?
Kwani nini?
Alafu mwanangu najua mimi wewe nakuheshimu sana mwanangu, mimi nakuheshimu sana mimi mwanangu, nakuheshimu sana, nitakuharibu.
Nini sasa nini? Kelele. Wanaume huwa hatupigagi sana kelele. Bei gani?
Wewe mwanangu.
Mke wangu,
Abe.
hivi umefikiria nini kuhusu ile swala nilokuambia la kwenda kwa mganga?
Yaani hamna mtu unayemtoa kwenye mudi kama wewe. Unanikuta nina mudi nzuri, lakini ndo mtu wa kwanza kufika na kuniharibia mimi mudi yangu. Hivi wewe, asubuhi swala la mganga, mchana swala la mganga, usiku swala la mganga. Yaani mbona unipi nafasi mimi ya kupumua?
Sasa mke wangu, kwenda kwa mganga kuna ugumu gani? Hmm? Unafika pale kwa mganga, anaangalia na anapiga na nyanga yake pale, anakwambia toa 3,000 ya ramli. Eh? Dawa zikikubali, akiona ka ugonjwa kako ni haka na haka na haka, anakwambia labda lipie 10,000, lipie 20,000, anakupa dawa ambazo dawa hizo nina uhakika mke wangu tutapata mtoto. Kwa mfano, Mama Asha alikaa kwenye ndoa yake miaka 7 bila kupata mtoto, lakini alipoenda kwa yule mtaalamu akasaidiwa. Lakini jana pia niliambiwa na Mama Ana, yeye alikaa miaka 3 Na ilikuwa ni miaka 3 michungu kwenye ndoa yake. Alivyoenda kwa yule mtaalamu naye akasaidiwa akapata mtoto. Sasa hivi anakaa na kake pale anafurahia maisha.
Nikuulize swali. Huyo mama Ana alivyokuambia kwamba kaenda kwa mganga, akafika akafanikiwa akapata mtoto, amekueleza na aliyoyapitia yeye kwa mganga au masharti aliyoyapata kwa mganga amekueleza?
Nisikilize Chagwa. Si kwamba kile kitu ambacho utahitaji kukifanya kwa mtu yoyote kinaweza kikawa kipo sawa. Jambo ambalo wewe haujui, unataka kuniingilia kwenye harakati zangu mimi. Unacheza na mdogo wangu mimi.
Wewe unaweza.
Kwani nini?
Wewe unaweza mwanangu.
Eh?
Fresh. Fresh kama unaweza fresh. Fresh kwani nini unaweza fresh?
Mke wangu, hivi nakueleza suala la kupata mtoto, unakuja unanieleza habari za majirani watatufikiriaje? Hivi unajua wewe ni mambo mangapi mimi mmeo napitia? Unajua huko nje mimi watu wananionaje? Wananisemaje watu mimi? Mke wangu, katika uhalisia nakosa amani. Sina amani tena ya kukaa vijiweni na vijana wenzangu. Ukimwangalia Ramadhani ana vitoto viwili, ukimwangalia Juma ana watoto wanne, Abdalla ana watoto watatu, Bahati ana watoto wanne, Kevin ana mtoto mmoja. Mimi nini? Mke wangu, mimi nina nini? Zero. Baba zero, si ndio? Alafu leo nakueleza mke wangu twende kwa waganga wakatusaidie, wewe unaona takataka. Nakwambia ujinga, si ndio? Hivi unanichukuliaje mimi? Sura yangu hii mimi nitaiweka wapi mke wangu? Hebu tumia akili mke wangu, tumia akili. Mimi swala hili linaniumiza. Naumia mno. Unashindwa kunielewa mke wangu. Ninataka mtoto.
Nisikilize. Hizo kelele zako nimeshazichoka. Na kama mwanaume huwezi kufikiria hatua nyingine tofauti na ya kwa mganga, siwezi kwenda kwa mganga na wala haipo hata siku moja tena kanyaga mimi kwa mganga. Na tena hilo swala la mganga silitaki.
Kweli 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 mke wangu.
Niache.
Mke wangu. Jamani, mke wangu.
Wa mwanangu hii haijaisha. Nakwambiaje nitakutafuta. Wewe nitakutafuta tu.
Mchezee tena dogo.
Hivi unavyozidi kunichanganya sidhani kama nitakuja nikuache. Habari za nyumbani zinaendaje lakini?
Salama, pole na kazi.
Asante, nashukuru. Ah.
Kwanza niseme samahani kwa sababu nimekucheleweshea chakula. Yes. Lakini jinsi Mungu alivyonibariki mke wangu, kidogo nilichopata, naomba ukipokee mke wangu.
Okay,
Nimefurahi mke wangu. That's good.
kwa mara nyingine tena chips kavu. Serious. Mchana jamani, wewe mwanaume jamani, upoje wewe? Kwa maana mimi niwakula michipsi siku nzima, si ndio? Tena michipsi kavu. Mimi nikajua mke wangu Mungu kanibariki. Nikajua hata nyama kuna chips kavu. Na lakini na shivo. Kabisa kamejitutumua. Mungu, Chips kavu. Tena baba, si ndio? Niishiwe nguvu nilale humu hoi bintabani. Niache bana.
Mke wangu, fanya hivi.
Nini? Fanya hivi.
Chukua hela yako mke wangu.
Chukua nawe kama la. Kila wakati unaleta michipsi, kula mwenyewe kala. Kula mwenyewe. Mwanaume mzima umejitutumua kuleta michipsi mikavu, mimi kila wakati mchana mikavu. Asubuhi da sijui hata chai. Mchana mikavu. Mikavu. Wewe mwanaume. Yaani
Mke wangu, naomba nikukumbushe kitu kimoja ambacho umekisahau labda. Yes. Wakati ambao nilikuwa najiweza kifedha, ulikuwa unaona hakuna ambacho kilikuwa kinapungua. Iwe chakula, iwe kodi, kwa sababu ni mtu ambaye nakuthamini kwanza. Yes, na unatambua kwamba mimi na wewe kuwa hapa, yaani ni jambo ambalo lilichukua muda. Ikanifanya mimi kuondoka kwa wazazi wangu. Nikakubali kuwa na wewe.
Kwa hiyo ukiondoka kwa wazazi wako na kuleta chips kavu kuna shabiana.
Alafu kingine mke wangu, usiongee kwa lengo la kuwafurahisha majirani. Tunatakiwa tuongee mimi na wewe. Hii ni kitu ambayo iko secret.
Yaani mimi naongea unaniambia nawafurahisha majirani. Kwa hiyo mimi napiga kelele, si ndio? Siongei mimi napiga kelele. Si ndio?
Basi naomba unisamehe. Nitajitahidi kufurahisha zaidi ya hivi. Kesho itakuwa zaidi ya hiki. Yaani kesho nakuletea. Unataka nini kwanza mke wangu?
Bwana umezidi. Mimi kila siku naletea michipsi mikavu, kila siku mchana hiyo hiyo usiku hiyo, alafu mimi nakuaje sako.
Basi tufanye hivi, tupinge. Tembelea. Oh, come on. Basi fanya ule kwa sababu una njaa, okay? Nikupasulie ama unapasua mwenyewe?
Nipasulie.
Napenda kudeka.
Bwana.
Lakini oh my God, sina nao. Okay?
Okay, thank you.
Usiache lakini kula hicho chakula.
Wangu, unaionaje biashara kwa sasa?
Namshukuru Mungu, biashara inaendelea vizuri.
Changamoto
Zenyewe changamoto zipo.
Ila umezoea?
Nimezoea.
Ah, basi sawa mke wangu.
Karibu.
Asante. Samahani. Naomba nikopeshe nyanya, karanga na vitunguu.
Hapana, mimi sikopeshi.
Lakini dada, naomba, mimi ni mteja wako wa kila siku hapa. Naomba unisaidie tu mdogo wangu, nitajitahidi kurejesha mapema.
Ni kweli, lakini kiufupi nyanya zimepanda sana bei. Kwa hiyo kwa sasa kukopesha siwezi.
Hauna namna nyingine ya kunisaidia tofauti na hapo?
Hamna, sina, nitakudanganya tu dada yangu.
Basi hamna shida.
Haya.
Wewe unanishika mimi? Eh? Umenitia roho afu unanishika. Unataka kunitongoza? Unataka kunitongoza?
Hapana bosi.
Wewe kwanza umeletwa na nani hapa? Umeletwa na nani? Umeletwa na nani bwana? Ah.
Saneli.
Babu kabisa kijana wa hovyo. Wewe Saneli. Saneli. Saneli.
Naam boss.
Emlete kichwa huku. Shenzi kabisa vijana wa babu. Nini hiki?